E bwana, ngoma inaitwa ni nani? Yeah. Manchester United kulikuwa na mchezaji anaitwa Luis Nani au vipi? Sasa hii ngoma inaitwa Nani ya Clema. Big time sana. Ngoma fulani hivi ni kali ya kusikilizika. Of course naenda hiyo. Huyu jamaa bwana tuko naye hapa ndani, tunapiga naye story mingi sana kwa sababu maisha ndio vile ambavyo vinafanya. Jina langu kama kawa inaitwa Swaiba Tanzania. I told you kwamba pale Instagram unanizoom kwa jina hilo hilo. Ukienda Twitter ni zoom kwa jina hilo hilo, ukienda Facebook ni zoom kwa jina hilo hilo. So Instagram midundo_online, pale Facebook Midundo Radio, pale Twitter Midundo Online Media. So check na sisi hapo YouTube Midundo Online Media pia. Mzee kuna kwa ni mwingi sana mzee wangu.
Oi, fresh.
Ni aje? Hii nani? Luis nani, si ndio? Of course jamaa ngoma inaitwa nani eh?
Yeah.
Ah, mimi nataka nifahamu moja moja ngoma kali sana. Clema. It's a Clema.
Yes, Clema means Clemens Maseko.
Clema. Ah, Clemens Maseko.
Yeah, Clema.
Tumefupisha tunaita Clema. Ah. Bana ni mzuri sana hiyo. Clema bana. Clema tunabonga naye mawili matatu hapa kwa sababu maisha ndio vile ambavyo vinafanya. Maisha na muziki pia. Clema nani? Hivi idea ya nani ilikuwaje?
Hii idea ya nani bwana, siku moja nimekaa, nimechill na wana nini fresh. Sasa kuna mwana mmoja akawa amepita analeta pigo ambazo kama kujinata, yani unajua pigo za kunata, yani si unajua eh?
Ah, okay.
Mtu ananata afu anavimba kwa wana. Basi mimi nikamwambia toa mwanangu, hizo pigo unazoleta sizo.
Ah. Okay.
Umeona? Baada ya hapo nini wana akasema nini fresh. Mshikaji akasema wewe kwani yule unamuogopa yeye ni nani? Basi baada ya kuona kwamba nani namuogopa, nikawa nimekaa mwenyewe baada ya washikaji kuachana nini, ndo nikapata hiyo idea kwamba nani nikuogope. After that nikapata ngoma.
Ah, okay.
Yeah.
Nani katengeneza?
Hiyo ngoma aliyetengeneza anaitwa Medi producer, ila mwandishi mtunzi mwenyewe.
Ah. Studio gani?
Studio ni Medi, Medi Beat.
Iko wapi hiyo?
Hiyo mwanangu iko hapo Banana.
Banana. Ah, okay. Gongo la Mboto njiani hiyo jameni. So Banana kule mchongo pia. Big time sana kwake. Ngoma kali sana. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Career yako ya muziki ilianza wapi?
Career yangu ya muziki bwana imeanza kitambo sana. Career yangu ya music imeanza tangu nasoma enzi hizo, I think niko darasa la pili vile. Nilikuwa napenda penda sana kuimba but nilikuwa sijui namna gani ya kuandika hivyo.
Okay.
Nilikuwa napenda muziki. After that nakumbuka kipindi nipo darasa la tano 2011 pale ndipo nilipoamua sasa hivi nataka nianze kufanya muziki.
Okay.
So unafanyaje? Kuna mabro walikuwa wana rap shuleni nini wanafanya muziki. Bro mmoja anaitwa Pizzo, ana studio yake inaitwa Active Music, yuko hapo Gongo na yuko wapi hapa? Mbagala.
Okay.
Ana studio yake hapo, lakini kipindi hicho alikuwa na flow anaimba, nikamfuata, oya brother, naomba nifundishe namna gani naweza kuimba, maana mimi napenda kuimba.
Okay.
Baada ya hapo bro akanipa maelekezo, bwana tunaandika hivi, unafanya hivi hivi, basi safi. Baada ya hapo nikaandika ngoma kwa ajili ya kuperform siku ya graduation.
Okay.
Baada ya kumaliza ilivyoisha hiyo ngoma, nikaendelea tu skuli. Kuna siku nakumbuka kuna bro akawa amekuja kitaa anaitwa John Lee.
Okay.
Mtaani alikuwa yuko chuo zake Mbeya mjini, naye alikuwa anaimba. Basi baada ya kuja siku amekuja kumuulizia mshua nini, mimi nikawa nampa maelekezo, kanikuta naandika andika, kanihoji naandika nini, nikamwambia naandika ngoma bro. Unaimba? Ya, naimba. Hebu nipe nisikilizishe.
Bwana we.
Nikamwimbia, baada ya kumwimbia akasema dogo poa basi nitaongea na mshua wako, ikiwezekana mwezi wa 12 tutatoka likizo. Basi baada ya hapo tukatoka, akanichukua tukaingia Mbeya mjini.
Okay, mtaenda wapi sasa hapo? Okay.
2011 hiyo nikaingia studio for the first time, nikarekodi ngoma. Baada ya kurekodi ngoma tukafanya interview na radio moja inaitwa Rock FM, ikawa inapigwa ile ngoma inashindanishwa na ngoma ya Aslay.
Ndio. Okay. Oh.
Naenda kusema kwa mama enzi hizo ndo Chalii, machalio kwa wachache kwenye music.
Okay.
Baada ya hapo then
Useme cheo kwa wachache wako wengi mchizi.
walikuwa wengi, lakini waliokuwa wanafahamika, I think that waliokuwa wanafahamika mtandaoni, wanafahamika Tanzania hii,
Do you think Aslay ndio alikuwa pekee yake anafahamika?
I think kulikuwa kuna Aslay, kulikuwa kuna Dogo Janja, au ndo walikuwa mastaa kipindi kile.
Acha bwana wewe. Young Dar es Salaam alikuwa wapi?
Ukizungumzia madogo madogo Young Dar es Salaam au wakina Young Killer walikuwa bado.
Young Dar es Salaam? Eh?
Young Killer kipindi hicho bado.
Wewe ndio ulisema alikuwa bado. Ila
Ndio nasema yani wakati huo Young Killer bado hajawa star yule ambaye tunamfahamu.
Alikuwaje?
Alikuwa baini, mimi nilikuwa sijamtambua bado. Kwa mazingira ya home, sio so I think labda kwao.
Ah, kumbe sasa wewe sio wa Tanzania. Eh?
I think labda kwao.
Young Killer kaanza kupanda jukwani 2010.
2010 ameanza kupanda jukwani.
Kaanza kupanda jukwani hapo.
Mimi sijamtambua.
Wewe unazungumzia 2011.
Mimi sijamtambua sasa.
Ah, it means basi wewe ulikuwa mfuatilii.
Sina hakika. Lakini kwa mimi ninavyokumbuka kila kipindi hicho simtambui na niko studio naenda kurekodi, kumbukumbu yangu ngoma iliyokuwa hit ya Stamina.
Okay.
Kabwela.
Okay.
Na ndo ngoma ambayo nilikuwa naipiga mtaani, hata mwenyewe nikiflow nini nasema dogo dogo anafanya kazi.
Role model wako alikuwa nani wewe?
Role model wangu real ni Roma, Mkatoliki.
Okay.
Tangu niko darasa tatu namsikiliza, nakumbuka ngoma ya Tanzania ndo nilikuwa naimba sana. Lakini after that baada ya kuendelea walikuwa inspired ni wengi.
Okay.
Kuna Darasa au ni inspired ambao wanani inspire kwenye game mpaka leo hii. Nikimtazama naona kioo.
Okay.
Yeah, alokuja kunifundisha zaidi, kuniivisha kwenye music anaitwa Jack Dazi.
Okay. Sasa Darasa, role model wako Roma.
Yeah, brother. Role model wangu Roma.
It means utangulia kumsikiza Roma before Darasa.
Nilitangulia kumsikia.
Ah, kwa nini sasa?
Kwa sababu tu na mazingira ambayo nilikuwa nayo kipindi hicho. Unajua mazingira ya wakati naanza kusikiliza music kulikuwa hakuna hizi social media kama sasa hivi ujue.
Okay.
Kipindi hicho nyimbo mnaenda kusikiliza kwenye redio. Enzi hizo tunasikiliza kwa Dijaro Arungu, tumetulia kwenye vipindi hivi ndo tunasikiliza sana. Muda mwingi unakuwa nyumbani, hamna masuala ya internet, masuala ya simu labda, hakuna hizo mambo.
Nyumbani kwenu wapi?
Nyumbani kwetu mimi ni Mbeya, Ubaruku. Ndo mahali ambapo mimi nimezaliwa, nimekulia hapo.
Ah, Ubaruku kabisa huko. Sema sasa una haki ya kusema hivyo kwa sababu it means pale mjengoni pale najua ndio redio ya vijana ambao wengi walianza kusikiza kuanzia miaka 2007 hapo. Kwa kijana wote ukimwambia 2007 hapo hawezi kutajia DJ Walungu. Atakutajia tu MC Dozen kwa sababu DJ Feti. Nakumbuka kwa kipindi hicho redio yao ilikuwa inaishia mjini, yani kama ni Mbeya it means Mbeya mjini, kama ni Arusha Arusha mjini.
Kwa kipindi hicho ni Mbeya mjini, ya Arusha mjini, yes.
Ah, okay, sawa.
That's why na ndio maana unakuta kuna baadhi ya vitu vingi ukawa kuvifahamu inakuwa ngumu.
Ah, okay.
Yeah.
Wewe ni mtu wa Ubaruku.
Mimi ni mtu wa Ubaruku.
Ah, okay.
Yeah.
Ubaruku unaingilia wapi? Wanging'ombe au
Ubaruku unaingia Igawa.
Igawa?
Yaani ukitoka zako hapa unashuka Wanging'ombe unaiacha unapita unaingia Igawa, Igawa unakata kulia, after then Rujewa, baada ya Rujewa
Ubaruku ndo anatokea Masanja mkandamizaji.
Masanja, yeah.
Okay, msanii gani mwingine anatokea huko?
Ah, Ubaruku ni Masanja ndo star namfahamu mimi.
Ah.
Kwa watu waigizaji nalima sana mpunga kule.
Kwa mnalima sana kule nini? Ah, lile bonde lile lenu lote.
Bonde la mpunga lile.
Okay.
Yeah.
Big time sana kwako mzee wangu. Safari hapo ikawaje sasa?
Ah, baada ya hapo mambo ya kazi zima. Kwa sababu brother ilikuwa kuna mambo yalikuwa yanaenda tofauti kiufupi. Kwa sababu mshua kipindi hicho nakumbuka alijitoa sana kwa ajili ya kunisupport yani.
Okay.
Amelima mpunga wake, alifanya yani jitihada zake zote kama mzazi kunipa support kijana wake.
Bwana. Tumeuza mashamba sasa hapo, tumeuza mpunga kama mpunga.
Mashamba hayajauzwa, uliuzwa mpunga kama mpunga.
Ah, mpunga kama mpunga.
Yeah.
Okay.
Baada ya hapo ikaonekana kwamba mishe zinazoendelea sizo.
Mziki haulipi.
Yani sio mziki haulipi. Kwamba ilionekana taarifa, maana kipindi hicho mimi ni mdogo nahitaji kusimamiwa. Sijisimamii mwenyewe.
Oh yeah.
Umeona? Na aliyenipeleka mjini ndo huyo brother. Kwa kila kitu yeye akawa anawasiliana na nani?
Okay.
Na mshua.
I'm sure. Oh.
Mwisho wa siku mambo yakaishia hewani, haieleweki mnaenda wapi, mnaenda wapi.
Oh.
Baadaye 2013 baada ya mimi kukutana na Jack Dazi sasa.
Okay.
Nimekaa na Jack Dazi ananifundisha mdogo wangu maisha ya muziki yako hivi, ishi hivi, ishi hivi.
Huyo Jack Dadi mlikutana wapi?
Huyo Jack Dazi tumekutana Ubaruku hapo hapo.
Ubaruku hapo. It means ulirudi tena Ubaruku.
Yeah. Niko Ubaruku. Yaani baada hapo wakati tunaenda kurekodi, yeah, Mbeya mjini nienda likizo hiyo.
Baada ya kutoka Mbeya mjini ukarudi Ubaruku. Ah.
Bado hapo kipindi hicho niko shule, nipo darasa la 5.
Okay.
Baada ya kutoka likizo nikarudi home.
Oh.
Kurudi home ndo mshikaji kanitembeza kwa wasanii wa mtaani wa Ubaruku wanaofahamika.
Okay.
Ndo nikaenda nikakutana na Jack Dazi.
Oh, huyo Jack Dazi mpaka sasa hivi yuko Ubaruku.
Baada ya Jack Dazi mpaka sasa tunavyoongea I think atakuwa Ubaruku either au yuko Malawi.
Maka tujamjua mpaka sasa hivi.
Yeah, au yuko Malawi.
Kwa nini unasema yuko Malawi?
Umeona? Kwa sababu mara mwisho nawasiliana naye alikuwa Malawi.
Okay.
Yeah.
Alikuwa anafanya shughuli gani?
Ni harakati za kupambana katika maisha, yeye anajua.
Ah, kwa muziki alikuwa ameshautema kabisa.
Mziki hajautema. Kwa mimi kauli yake anaoniambia kwamba anaendelea kupambana, hajautema.
Sasa Jack alikuwa mkubwa kuliko wewe.
Alikuwa mkubwa kuliko mimi kwa kipindi kile 2011.
Mwaka 2011. Sasa mpaka kama sasa hivi anapambana ilikuwaje? Anakuja kutoka uzeeni, bikidude, unaona nini nani?
Huwezi jua. Mimi na wewe hatujui ndugu yangu.
Okay.
Umeona, baada ya hapo Jack Dazi ndo akawa ameniivisha kwamba mdogo wangu mziki unahitaji vitu fulani, fanya hivi, ishi hivi, ishi na watu vizuri. Yaani maisha ya mziki kiufupi akawa amenipa.
Okay, back to the point. Dizim ulivyodondoka Dizim
Dizim nimedondoka 2019.
19 mwaka juzi hapa, juzi tu hapa.
Yeah, mwaka juzi.
Nani alikupokea?
Dizim bwana, mimi nimefika kwa nauli sifuri cha kwanza.
Eh?
Nimefika kwa nauli sifuri.
Ah, maloli maloli nini yale? Oya wanangu we, mtaniacha hapo nini?
Yeah. Ndo hiyo ndio fika da.
Okay. Ukuwaza kwamba hivi nikienda Dar nitafikia sehemu gani?
Ndugu yangu, historia ndefu sana kwa sababu ipo katika maisha.
Okay.
Katika maisha yangu binafsi. So ni story ndefu. Nimetoka home, nikatoka zangu, lengo langu sio kuja Dar, ilikuwa kuja kwenda Morogoro.
Okay.
After kufika Morogoro, nikaona sielewi, nikaona bora niunge tu niingie town.
Okay.
Nimetumia siku mbili nikaingia mjini.
Kwamba Morogoro ulienda kufanya nini?
Kiharakati tu za kimaisha.
Hivi mtu unafunga safari na Morogoro una harakati gani?
Yaani unajua kuna mazingira unakuwa unapitia, afu unakuwa uelewi.
Okay.
Ndio yalikuwa yamenikuta kipindi niko huko home. Umeona? Baada ya kunikuta mazingira hayo nikasema ngoja nifanyeje? Nijijiongeze, nisogee mbele huko nikapambane mbele kwa mbele.
Okay.
So unajua mwanaume popote kambi, nikachomoka.
Gari lishaweka mpunga nini, majini yako tayari, tuliamshe.
Ndo kaingia Morogoro. So poa.
Si ndio?
So poa.
Okay.
Umeona? Baada ya hapo ndo nikawa nimeingia Dar. Dar bwana, mimi nimefikia Mwembe Chai.
Temeke hiyo.
Alonipokea Mwembe Chai hapa Magomeni.
Ah, Magomeni Mwembe Chai, okay.
Yeah, alonipokea anaitwa Zai. Dada Zai ni sister yangu mmoja hivi ambaye alinithamini na kunijali.
Ah, wa kike huyo. Okay. Ah. Magomeni eh.
Alinionyesha njia kwamba bwana, maisha ya Dar nataka hivi, tulia, fanya maisha.
Magomeni wako wanaopokea Magomeni utaponea.
Ah, sio kivyo unavyowaza wewe.
Ah, mimi nasema tu Magomeni wako wadada wa Magomeni.
Eh, sawa, lakini wewe Mtanzania.
Mtu kama anakuja mjini lazima apelekwe Magomeni. Eh?
Umeona, after that nikaendeleza na harakati, nikatafuta mchongo.
Yeye alikuwa mtu wa wapi?
Yeye ni wa pale, yani kwao kabisa ni Dodoma.
Ah.
Umeona, lakini yeye
Gogo. Ila ni mtu wa Dar.
lakini ni mtu wa Dar, amezaliwa Dar, amekulia Dar.
Okay. Yeye anapokea watu kutoka mikoani.
Ah.
Sasa wasikilizaji, kasema alipokelewa na Zai.
Ah, sio anapokea.
Ndio maana nasema Zai yeye ndo anapokea watu kutokea mikoani. Wewe unajua kutoka najua ulikuja kipindi hicho stand iko pale Ubungo, si ndio?
Yeah.
So it means kutokea Ubungo mpaka ukaikute ile Magomeni kule, umepita hapa, umepita kina Madii pale, Manzese, umepita Sinza, umeenda yani umeacha mpaka Riverside, umeenda mpaka
Bro, so Ubungo tu, yani
Magomeni.
brother, hiyo ni story ndefu ya.
Magomeni kule Mwembe Chai. Na Mwembe Chai penyewe pale umeshapita pita hapa Mwembe ngapi ngapi kule.
Mwembe Chai, yani huyo sister mwenyewe unapokutana naye kwanza sijuani naye.
Ehe.
Picha inapoanzia.
Bwana we.
Umeona?
Ehe.
Nimefika Mwembe Chai, nimekaa kwenye kile kituo, sijafika kwenye kituo cha mwendokasi kile.
Ulikuwa unaenda wapi sasa?
Hapo naenda City Center.
Kufanya nini?
Harakati tu ndugu yangu.
Sasa umeshuka Ubungo, hebu ngoja. Umeshuka Ubungo?
Sijashuka Ubungo, yani picha inaanza sijashuka Ubungo.
Ehe. Umeshukia wapi?
Nilikotoka nimetoka kwa miguu.
Wapi huko?
Makambako.
Ah.
Sijui umeelewa?
Umetoka kwa miguu kiaje yani?
Yaani Makambako natoka kwa mguu moja mbili, moja mbili.
Moja mbili moja mbili mpaka Morogoro.
No, njiani nimepata lift.
Mhm.
Sijui umeelewa?
Uliwazaje kwanza kwenda moja mbili pale Mikumi ungevukaje?
Niliamini nitapita tu. Unajua iko hivi.
Kiaje yani? Eh.
Kuna baadhi ya vitu watu wanashindwa kuvielewa, watu wanashindwa na hawawezi kuvielewa kwa sababu hawawezi kuvifanya.
Mhm. Okay. Wakati unaanzisha safari ulikuwa na shilingi ngapi?
Unaambiwa kila kitu ukikiamua. Wakati naanzisha safari mfukoni sina hata 100.
Uliwaza utakula nini?
Niliwaza nitafika tu. Yaani swala sio nitakula, swala itakuwaje, swala kufika.
Hivi unajua ni kipande kutoka Makambako pale mpaka kuikamata Iringa tu yenyewe ile ni kipande.
Ni kipande ndio. Ni kipande, lakini ndo kama hivyo unavyoniona mimi na wewe leo tunaongea tuko hapa town nilifika.
Okay.
Yeah.
Au ulikuja na ile nani ya Yanga yenyewe unasemaje?
Ah, hapana.
Eh? Mzee, hautumii vile vitu vyetu vile kwamba ulitumia siku hiyo kuvusha
Ni mdogo mdogo nimeanza, nimetembea, nimetoka. Situmii hata kimoja. Yaani hata ladha yake siifahamu.
Makambako City Center pale.
City Center ya.
Kwa nini usiseme hebu ngoja nichile Makambako hapa, nisikilize nitafuta kama 200 300 nini niamue nivuke?
Ndio maana nakwambia ni mazingira ya kimaisha. Sometimes akili inaweza ikapagawa tu. Yeah, alafu unajikuta sio unajikuta unatembea, unajikuta unachukua uamuzi mgumu.
Inaruka tu unajikuta unatembea tu kwenye ile miti nini.
Alafu sometimes moja Mungu anakuwa ameamua kwamba pita humu.
Okay. Sawa. Baada ya Morogoro sasa, baada ya kutoka Morogoro, nataka nijue hii lift ya kuja mpaka hapa Dar ilikuwaje?
Lift ya kuja mpaka Dar nimetembea Morogoro nimefika saa 10.
Picha linaanza Msamvu hiyo.
Picha na nimefika saa 8.
Msamvu hiyo.
Yeah.
Usiku.
Ah, saa 8 mchana.
Mchana, eh?
Nimekaa mpaka mida ya saa 10 ndo napata uamuzi kwamba niamshe niende zangu Dar.
Okay. Ina maana ukuzunguka tu pale
Sikuzunguka. Msamvu nishai kwenda kabla, nikawa nimeingia Mtibwa, baada hapo nikarudi zangu home tena.
Manungu huko.
Umeona?
Mhm.
Lakini siku ambayo nimekuja mwenyewe sasa baada ya kushuka Msamvu, nikawa nimetulia sina pafahamu, nikatafuta place nikachill kwanza.
Mm. Mm. Okay.
Kwamba nafanyeje? Naanza round hapa pa town kutafuta michongo au inakuwaje?
Mm. Mm.
Baada ya kukaa uamuzi uliokuja kwamba hata nikianza hapa town, nikakumbuka nina kitu ndani.
Mm.
Kwamba hata nikianza hapa pia bado itakuwa ngumu kufikia ile hatua ninayotaka kufika.
Okay.
Umeona?
Mm.
Basi nikaona wapi ambako hatua yangu itafika kiurahisi, basi ni mjini.
Mm. Da.
Da.
Okay.
Nitafanyaje? Okay, poa. Kama nilivyotoka naendelea na mzigo.
Oh yeah.
Nikaanza tena kutembea moja mbili.
Mm.
Nimetembea mpaka mida ya saa 2 usiku.
Okay. Mpaka wapi hiyo?
Umeona?
Mikese au ushafika?
Yaani Mikese nahisi ni kwa ndo nakaribia.
Kwa sababu mazingira yale kuna gari ilinikuta Costa.
Mm. Okay. Umetoka saa ngapi hiyo?
Zimetoka Morogoro Mbezi. Pale nimetoka saa 10 Morogoro, nimetoka saa 10 Msamvu.
Ah, okay. Umeanza kutembea mpaka Mikese umedrop saa ngapi?
Nimeanza kutembea. Hapo Mikese nahisi sijafika, na nahisi kama ninapofika nilikuwa nimesinzia.
Saa 2.
Saa 2 sijafika, yani ile hiyo saa 2 ndo nakutana na zari la Costa inatoka Morogoro inakuja Mbezi.
Mm. Okay.
Sijui umeona?
Mm.
Wana wamenipita mara ya kwanza na hiyo Costa.
Mm. Mm.
Wakaenda wakasimama mbele.
Mm.
Mimi naendelea zangu kutembea mdogo mdogo.
Mdogo mdogo tu.
Costa siwezi kusimamisha, utanichaji nauli.
Mm. Na huna hata 100.
Sina hata 100. Baada ya kuwapita wana, gari yao ilikuwa imechemsha.
Mm.
Kwa ninavyowapita wakawa wanafanyaje, wanafaulisha abiria kwenye gari nyingine.
Mm. Mhm.
Wakafaulisha abiria fresh, mimi nikapita zangu.
Mm.
Naendelea zangu na safari. Baada ya muda tena wakanipita.
Mm.
Umeona kwenye mikonge mikonge pale, sijui ndo Mikese.
Ah, okay, ndo Mikese hiyo.
Umeona?
Eh.
Baada ya kunipita wakaenda mbele wakasimama.
Mm.
Mimi nikawapita tena.
Mm.
Umeona? Nimeenda tena wakaja wakanipita.
Oh yeah.
Nimeendelea kutembea. Baada ya hapo mimi ninavyowapita tena ndo wana wakashtuka.
Mm.
Oa vipi?
Mm.
Oa mwanangu simama kwanza. Oa mwanangu unaenda wapi?
Mm.
Mbona kama tumekupita kama mara tatu hivi afu hatuelewi inakuwa kuaje?
Hatukuelewi eh. Mm.
Nikamwambia wewe wanangu we, mimi ngoma naingia Dar.
Mm.
Ah, kwanza mshikaji akashtuka. Wewe mwanangu unaingia Dar? Nikamwambia naingia Dar mwanangu.
Mm.
Inakuwa kuaje mpaka unaingia Dar? Umetoka wapi? Namuelekeza wangu hii ngoma nimetoka Makambako. Kwani umetokaje Makambako? Nikamwambia nimetoka hivi kama unavyoniona ninavyotembea.
Mm.
Yaani unajua ni ngumu mtu kuamini yani na kukuelewa haraka.
Mm.
Shida nini? Nikamwambia mwanangu mimi nimetoka zangu huko naingia zangu town nataka nikapambane yani. Si unajua harakati za kimaisha.
Mm.
Akasema ni wanangu si tunaanza kutoka Dar tuingie mkoani tupambane, unatoka mkoani unakuja Dar kupambana.
Yeah.
Kweli aisee nimeamini. Yaani mshikaji akasema naamini kila mtu anachokiwaza kwenye maisha yake katika hii dunia ndicho anachokifanya.
Mm. Okay.
Nikamwambia hivyo, akaniambia sawa poa mwanangu, sisi tunaweza tukakusaidia japo gari yetu inazingua, tunaweza tukatoka na wewe hapa. Tukafika kama uko tayari kuvumilia, tukaenda mpaka Masi tunaenda Dar. Na kutoka hapa mpaka Dar masaa 4 chali, utaweza kutembea mpaka Dar?
Mm.
Usiku bado hujafika, hujapita kwenye msitu wa jeshi.
Na da hapo ushawahi kufika for first time au ndo?
Sijawahi kufika, hiyo ndo first time.
Okay.
Umeona?
Mm.
Kaniambia wewe Dar masaa 4, kuna msitu wa jeshi huku na huku, utatoboa kweli.
Mm.
Lakini ngoja sisi tu kama uko tayari twenzao. Sisi tutafika mdogo mdogo, kama tutafika na sisi poa. Nikamwambia naambia poa mwanangu twenzetu.
Ukadaka lift hiyo.
Nikaingia zangu kwenye gari. Kuingia kwenye gari washikaji bado wakaona gari inazingua. Wakampigia mshikaji mwenzao anaitwa Kipara huyo jamaa.
Mm.
Nakumbuka hilo jina. Akampigia, "Wewe Kipara uko pande zipi?" Akasema, "Ah bwana mimi nishapita Mikese." "Ah wewe umetupita wapi?" Wanabishana naye. Kama huko nyuma bwana kuna mdogo wetu hapa nataka umchukue, umshushe Mbezi.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Ah basi poa poa. Kasiliana naye baadaye gari tena ikachemsha ikabidi tupaki.
Mm.
Baada ya kupaki ndo akaja huyo Kipara akanichukua na ndinga mpaka kufika wapi?
Mm.
Mbezi.
Okay.
Upo njiani natembea nasinzia sielewi maana uchovu sio nchi.
Mm.
Baada ya kufika Mbezi, wewe shuka ushafika.
Okay.
Nikashuka, baada ya kushuka nikaendelea tena moja mbili.
Mpaka wapi?
Nafuata main road. Hiyo ndo nimetembea mpaka nafika Mwembe Chai sasa.
Ehe.
Baada ya kufika Mwembe Chai nikasema okay, now it's enough. Yaani saa hizi inatosha.
Nimechoka.
Ngoja nitulie kwanza kukucha.
Mm.
Alafu baada ya kukucha kitakachofuata kitaendelea baada ya kupambazuka.
Okay. Baada ya hapo ndo akaja nani?
Kwa baada ya kutulia hapo asubuhi sasa mida kama saa 12 moja kasoro nikashtuliwa na geti nafunguliwa, dada anauza mgahawa pale Mwembe Chai, huyo Zai kwenye
Mm. Mm. Okay. Huyo ndo huyo nani huyo? Zai pokea wageni.
nani kwenye frame za shule ya Mwalimu Nyerere pale.
Mm.
Ndo anauza, ana mantili yake pale na mgahawa wake anauza nini. Asubuhi anapofungua mimi ndo nikashtuka ile geti.
Kufunguliwa.
Baada ya kushtuka nikaona mtu anafungua geti, nikaacha kwanza afungue, kafungua kamaliza kufungua, sijala sijafanya chochote yani.
Hapo ujala hapo shehe. Mm.
Kafungua geti, baada ya kufungua mimi nikamfuata. Nikamsalimia kama kumsalimia kama kawaida fresh, nikajitambulisha, bwana mimi naitwa Clemence Maseko, natokea huko Makambako Njombe, nimekuja hapa town, hapa nilipo sina pa kukaa, sina pa kula, sina pa kulala, ila natafuta kazi.
Yeah.
Yeah. Kaniambia bwana, kiukweli mimi sina kazi, sina sehemu ambako naweza nikakusaidia ulale. Yaani mazingira yangu kwa mimi, yani sihitaji kijana wa kazi, labda kwa mtu mwingine. Umeona? Baada ya hapo mimi ikabidi nifanyeje? Niondoke. Baada ya kuona kwamba hapa issue imeshafanyeje?
Ishakuwa ngumu.
Ishafeli. Kwa hiyo niendelee asubuhi mapema niendelee kuomba kazi sehemu nyingine.
Okay.
Kwa sababu mkoani ukienda sehemu unaomba kazi wanafikiria kama unaweza kulima, utapelekwa shambani.
Mm.
Kwa hiyo town mimi nikajua kivyovyote vile mimi mwanaume nitapata tu mchongo.
Yeah. Mm.
Kwa Baada ya kuona imeshindikana nataka niondoke, akawa amekuja anti yake. Akamwambia wewe anti, kuna dogo huyu hapa na nini, ana shida na kazi bwana. Ah, nataka kazi. Yule anti akamwambia wewe unaitwa nani? Nikajitambulisha pia na kwake. Akasema okay poa, mimi pale nyumbani naishi mwenyewe. Afu nyumba yangu inashinda mchana iko yenyewe.
Okay.
Hakuna mtu na mimi nafanya kazi huko bandarini. Kwa hiyo nikitoka hakuna mtu anayekaa na kuangalia mazingira ya nyumbani. Je, utakuwa tayari kwenda kukaa kuangalia mazingira ya home pale, majani kuweka sawa kusiwe na majani nini? Nikamwambia poa, mimi kazi yote niko tayari, mradi tu nipate sehemu ya kufanyaje? Ya kujistiri.
Kujihifadhi. Okay.
Umeona? Akasema okay poa basi. Akamwambia Zai, oa Zai, basi udogo mimi namwacha hapa. Nitakuja kumchukua jioni nikitoka kazini. Tutakuja tutakaa tutajadiliana tunafanyaje kuhusu malipo baadaye, lakini kwa sababu saizi ninawahi kazini, ngoja niwahi.
Okay.
Basi poa, akawa ametoka. Baada ya kutoka mimi ndo kwa yule sister nikastay, kanisaidia chai, nikapata chai, nikamsaidia saidia kazi pale. Baada ya kufika mida ya jioni sasa alisema saa 11 atakuja kunichukua. Kufika hiyo mida saa 11 kimya. Ikabidi apigiwe simu.
Hajatokea.
Hapo wakati huo sister anaishi wapi hapa? Anaishi Kimara. Kwa hiyo inabidi atoke pale aende Kimara.
Okay.
Yaani atoke Mwembe Chai aende Kimara.
Okay.
Na wakati huo huwaga anatoka 11 ili awahi kufika kule asifike giza.
Oh yeah.
Umeona? Basi baada hapo kuna huyu hapatikani, anapokea, yani anapigia simu apokei, ikabidi tusikilizie. Baadaye akaja akampigia. Akamwambia wewe bwana sikiliza, huyo mtu bwana utajua wewe unafanya naye nini. Mimi leo sirudi huko.
Okay.
Umeona? Da. Yule sister kiukweli akaingia na moyo wa huruma. Akanambia mdogo wangu wewe, sikiliza. Hapa town sio pazuri. Hapa town pabaya.
Oh yeah.
Kulala nje sio poa. Mimi nitakusaidia. Kuna nyumba mamangu aliacha wakati anafariki, kuna nyumba yetu nitakupeleka kule, afu kuna mpangaji kaondoka. Kwa hiyo kuna chumba kiko free.
Kalala humo.
Unaweza kulala kwenye mkeka. Nikamwambia yani sister, mimi nipate tu pa kujistiri fresh. Kwa kama amenichukua, kuna sister alikuwa anasaidiana naye pale kufanya biashara, tukaenda nao kule, yule sister akajitolea akanigia mkeka, nikapata shuka, nikajistiri pale, nikapewa na dumu moja la maji.
Okay.
Nikajistiri, akaniambia bwana utakaa kwenye hicho chumba mpaka pale utakapokuja kufanikiwa kupata kazi.
Oh yeah.
Poa poa, mimi nikaenda nikajistiri mle ndani. Baada ya hapo siku inayofuata asubuhi nikajiandaa mtaani sasa. Kwanza picha linaanza kuanza kutoka tu hapo bondeni, Popo Bawa chini kama unaelekea Mwananyamala. Wanaliita bonde la Mwananyamala.
Ndio.
Asa kutoka kule bondeni kupandisha Mwembe Chai. Afu da nimefika usiku. Mitaa sielewi. Huko kwenyewe nimeingia jioni, nitafanya nini? Nikasema haina noma. Nakumbuka nilikalili gorofa moja tu linalojengwa, lilikuwa ndo linajengwa. Umeelewa mzee baba?
Okay.
Nikachomoka zangu hapo mzee. Mdogo mdogo natoka, kipindi hicho mvua zinanyesha nyesha. Kuna bonde fulani lipo pale, wakawa wameweka daraja.
Okay.
Natoka ile natoka sasa kwenye hilo bonde, yani kuna option, ukivuka umeingia upande mwingine. Usipovuka ndo unatokea huku juu sasa. Mimi njia nishasahau, tulikuja usiku. Kufika pale nakuta ile daraja. Afu huku nako angalia kwingine unaona mazingira kama hakuna njia, kumbe ndo njia iliko. Ikabidi nivuke kwanza kwenye ile daraja kwanza. Afu nijue nafanyaje.
Kuvuka umeingia upande mwingine.
Kabla sijavuka kwanza wauni wakanidaka. Wao wanangu unachangia hapo, wametandika zao mfuko pale nini? Changia hapo daraja hilo, si unajua tumeweka mambao nini.
Una tamia.
Nikamwambia wewe wanangu sikilizeni. Mimi nitavyorudi jioni hivi nitapita hapa hapa kwa nitakuja niwaachie. Sasa hivi mimi sina kitu ndo naingia kazini. Poa poa, nikavuka. Kuvuka ndo niko ng'ambo sasa, ndo naona ile gorofa kwamba lile kule. Kwa hiyo ikabidi tena ni force nifanye mpango wa kutafuta njia ya kuvuka lile bonde.
Unaona
Naelewa?
kwenye daraja huwezi kuvuka.
Na kwenye daraja siwezi kurudi, si nimwambia narudi baadaye. Kwa hiyo inabidi nitafute njia nyingine ya kuvuka lile bonde. Nikaanza kulifuata, nikafika mbele kweli nikakuta kuna daraja, nikavuka tena upande wa pili. Baada ya kuvuka upande wa pili ile nimepanda, nikasema hapa inabidi nitafute lami. Nikiipata lami kule nimefika. Kwa hiyo nikaitafuta lami nikaipata, baada ya hapo nikapanda juu. Kufika kwa sister kanigea chai, nikamwambia kunywa chai, endelea kufanya mpango kutafuta kazi. Baada ya kupiga chai nikatoka, nimetembea, nimeingia Muhimbili. Yaani sipajui hiyo, mimi naenda zangu nafuata main road mpaka Muhimbili naingia.
Bwana we.
Nafika Muhimbili nje, wamama wanauzauza misosi pale, nikawafuata. Oya maza, mimi natafuta kazi. Huyo maza akaniuliza maswali haya mawili.
Mawe.
Unaitwa nani? Nikampa jina. Unatafuta kazi gani? Da. Nikamwambia mama, mimi nina uwezo wa kunyoa na kuimba. Ah, wewe ni msanii? Eh, unaweza kunyoa ndio. Ah, okay poa. Ingia humo ndani Muhimbili, akanipa maelekezo. Kata kushoto, Utakuta kuna sehemu pana saluni, ingia pale kamuulize yule bro, anaweza akakusaidia. Basi nikatoka nikaingia Muhimbili pap, nikamcheki huyo bro. Huyo bro akaniambia, "Wewe mdogo wangu, kweli hapa mimi ningekusaidia, lakini hapa tuko wawili tayari. Labda nenda kwenye hostel za manesi kule. Kuna saluni ipo kule, afu mshikaji kule yuko mmoja anaweza akakupa mchongo."
Okay.
Basi nikatoka, nikazunguka mpaka hostel za manesi, kanipa maelekezo nikafuata. Kufika kule nikakutana kule na huyo mwana. "Oya mwanangu, mimi natafuta mchongo hivi na hivi." Akaniambia, "Okay poa, unatafuta mchongo, lakini huu sasa hivi mwezi wa 12 ujue. Kazi hapa mpaka mwezi wa kwanza. Kwa hiyo cha msingi wewe kama unaweza kuja, njoo kuanzia tarehe 6 mwezi wa kwanza baada ya shule kufungua."
Noma sana. Story ni ndefu sana ya ujamaa. By the way ni kwamba time yetu imekata. Tutaendelea next time. Nataka tujue mara ya mwisho, of course hii track itapatikana wapi?
Hii track wataipata kwa Mdundo.
Okay.
Yeah, mdundo.com.
Oh yeah.
I think soon itapandisha, wataipata.
Okay.
Yeah.
Instagram unatumia jina gani?
Instagram natumia Clema Official TZ.
Clema Official.
Clema_official TZ.
Okay. Kifupi sana, kwa sasa hivi unaishi wapi?
Sasa hivi bwana, mimi naishi Magomeni hapo hapo Texas, Magomeni Kagera, Texas.
Kwa huyo huyo msister.
Hapana, nishatoa tayari, nishatoka kwake na room yangu, maisha yanaendelea.
Okay.
Yeah.
Haina noma. Baada ya ngoma tutashuhudia ngoma gani?
Baada ya hii ngoma kuna ngoma nyingi kibao zipo, kuna Call Me, kuna Safari ni Ndefu. Yeah, I think ngoma nyingi sana, ngoma nyingi, yeah.
Okay. Anaitwa Clema jameni. Of course tumekula muda wenu lakini sio kesi pia. Sio jamaa na story nyingi sana. Next time tutamuita hapa pia tubonge naye mawili matatu kwa sababu always yuko na story ambayo ni kali sana. Kikubwa ni kuendelea kuenjoy kwa sababu maisha ni muziki, muziki na maisha. Track yake ndio umesikiliza inaitwa Nani? Unaweza kuendelea kusikiliza kupitia hapa hapa of course Midundo Radio kwenye always vipindi vyote utaisikiliza hapa. So kwa hichi ambacho jamaa tumekifanya, jina langu kamili Seba Tanzania. Asante sana kwa everyone ambao tukuenjoy kuanzia time ile pale saa 1:30 mpaka saa hii. Sasa hivi unaniambia ni saa 3:02, so tumezidisha kama dakika kadhaa hivi. Yeah. Sio mbaya kwa sababu always maisha ndio inafanya pia. But then kwamba kupitia Instagram Midundo_online, pale YouTube Midundo Online Media. So kifupi na kikubwa ambacho tumekipiga story na ujamaa utakipata pale mjini YouTube. So tudondokee hapo, alafu muendelee kufanya Minnesota Tanzania once again. Platform zote za huko ni check tu jina moja tu Swaiba Tanzania. Always inakuwa ni story nene. So story ilikuwa nene sana ya ujamaa. Nataka nikuache na hii track bana. Ni story nene pia ya mshikaji mwingine ambaye pia ashakupitia huko maisha na muziki. Nitakuenjoy.